Ile kwamba unamtumikia Mungu haina maana umeshinda matatizo. Ha? Ile kwamba unamtumikia Yesu, Bwana Yesu asifiwe, haina maana umeshinda matatizo. Na unakwenda kumwambia akusaidie, anakwambia subiri, atakapokuja Roho Mtakatifu utapokea nguvu. Hapo unapambana kwa ajili ya kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Kuna watu wengi ambao wamemwamini Yesu na bado wana maswali, maswali mengi tu, na swali mojawapo ni kama hili: lini? Ni muda huu ndio unarudisha ufalme? Ufalme ni kwa ajili ya nini? Ufalme ni kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya watu, ndiyo kazi ya ufalme. Unaweza kuwa na Yesu na unamuuliza swali hili hili ambalo Petro anamuuliza, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tunashangaa hatuna chochote, lini angalau utatukumbuka? Unayezungumza naye ni Yesu. Hili swali hawamuulizi mtumishi mwingine, wanamuuliza Yesu mwenyewe. Hali ni ngumu, Yesu ako naye, wanamuuliza unatusaidia vipi? Ni wengi tu, anapita kwenye mazingira tu ya namna hii, na asijue kwamba shida hiyo ambayo imekusababisha umeenda kwa Yesu, msaada anao, na kama anao, sio kwamba uko kwake, no, atakwambia utapokea nguvu akishakuja juu yako Roho Mtakatifu. Maana yake zile nguvu ndizo utakazozitumia kutoka kwenye hizo shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama Yesu atakuwa, kama Roho Mtakatifu atakuwa amekuja, ili swali halitakuwa na nguvu. Swali hilo wanamuuliza kwamba ni sasa hivi ndo unataka kurudisha ufalme, hili swali halitakuwepo kama watakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake kuna mahali ambapo unapita si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu hauna. Bwana Yesu asifiwe. Unazo za kwenda kanisani, lakini za Roho Mtakatifu hauna. Sasa akitaka kukusaidia ni lazima atakusogeza karibu na Roho Mtakatifu. Navyozungumza kusaidia, nazungumza maisha. Amina. Kupata msaada wa kimaisha, kushughulikia matatizo haya ya kila siku ambayo unayo. Sivyo unaweza kumwamini Mungu ambaye unatarajia tu kwenda mbinguni, lakini usijue kwamba aliahidi hapa duniani utapata mara 100 nyumba hapa hapa. Hivi unaweza ukawa na imani ya kumwamini Yesu tu kwamba unakwenda tukule mbinguni, habari ya maisha basi hii haina shida. Na nikwambie, kwa kadri ambavyo maisha yanakuwa magumu, angalia vizuri na imani yako itapata shida. Sasa unaweza kuwa na imani sasa ya kwenda kule mbinguni, lakini usijue kwamba kuna imani ya kuweza kusaidia katika haya unayoyapitia, katika mapambano ulionayo ya kila siku. Yesu alivyokuja anashughulika na maisha yetu kamili, maisha kamili. Kwa sio tu kwamba tunakwenda kule mbinguni, no, lazima na maisha ya kila siku. Sasa kuna mahali ambapo wana Mungu wanapita na umemwamini Yesu, unatafuta namna ya kuweza kutoka. Ni namna gani utaweza kujikwamua kutoka hapo? Unapokwenda kwake lazima atakupeleka kwa Roho Mtakatifu. Inavyofika kwa habari ya maisha ya kwako, Bwana yeye amekujulisha habari za Mungu Baba. Ujue ni Mungu yupi unapaswa kumwabudu, ujue ni Mungu yupi unapaswa kusimama naye. Inapofika habari ya maisha kwako wewe, maisha kwako binafsi, sharti Roho Mtakatifu aje, kwa sababu huyo ndio msaidizi wa kwako, sio msaidizi wa Yesu, ni msaidizi wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni huduma unayo, unahitaji huduma uone ikileta matokeo. Unahitaji uone ile huduma ikikuondolea swali alilokuwa nalo Petro ya kwamba okay, tumekufuata lakini tutaishi vipi? Yesu akitaka kujibu anakuambia utapokea nguvu.